Hapa wanaongoza kundi, ushindi mzito, wanaenda kwenye hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho. Baby Mary, tuko poa?
Niko good kabisa.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa na tunashukuru.
Hongera sana. Imekuwa nzuri kiasi gani?
Imekuwa nzuri sana kwetu. Kwanza ilikuwa target yetu kubwa kwa siku ya leo ilikuwa ni kuongoza kundi. Tumeona wachezaji wetu kutokuwepo sisi, lakini wameweza kupambana, wamepata ushindi wa magoli mawili na tumeweza kuongoza kundi. Hii imetupa advantage kubwa katika mchezo wa robo finali kwa kwenda kuanzia away. Nafikiri wanasimba tulitarajia hili kutokana na kwamba toka mashindano yameanza katika hatua ya awali, lakini pia tukaingia katika group stage, lakini mwisho wa siku tumefuzu katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo tunapongeza benchi la ufundi, wachezaji wetu pamoja na viongozi wote wa Simba. Hii hatua tulofika ni hatua kubwa na nzuri sana kwetu wana Simba. Inatupa mwangaza mzuri kuelekea huko mbeleni. Tunaamini robo finali tutavuka, na safari hii hatutoishia robo finali, tutafika mbele zaidi.
Kwa namna gani imeatiwa unyonge kumaliza mchezo wa mwisho nje ya uwanja wa Mkapa? Mko Dar es Salaam lakini mmeutumia huu mchezo hapa viwanja vya Mwembe Yanga.
Madhaifu ni ya kwetu wenyewe. Nafikiri kutokana na ile mistake iliyotokea, Waarabu waliweza kutufanyia fujo, na kwa baadhi ya mashabiki wetu ambao walishindwa kuzuia hisia zao wakajibu mapigo na ikatupelekea mpaka CAF kutufungia. Tumefarijika kwanza, tulikuwa na msemaji wetu alijitoa akaweza kushiriki pamoja na sisi katika siku hii leo kuangalia katika big screen hapa Mwembe Yanga. Hatujaumia sana kwa sababu kwanza tumepata matokeo. Kikubwa ilikuwa ni kupata matokeo na kuweza kuongoza kundi. Hii imetupa darasa na fundisho kubwa sisi kama wanachama na mashabiki wa Simba. Tushatoka kutunukiwa tuzo ya mashabiki bora. Kwa hiyo sitamani wala kuona kwamba kitu kama hichi kitajirudia tena. Tumeangalia Mwembe Yanga, tumeenjoy, tumefurahi kwa sababu tumeona mpira mzuri, wachezaji wetu wamepambana. Japo naamini tungekuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa shangwe lingekuwa kubwa zaidi. Yaani tungenufaika na furaha mara mbili zaidi. Lakini yote kwa yote ni makosa yetu wenyewe. Kwa hiyo hatuna wa kumlaumu, tunajilaumu sisi na tunaamini tutajifunza. Na hii ni mwisho kwetu kufanya mistake kama hizi. Tunaamini katika michezo mijayo tutaishi kama shabiki anavyostahili kuishi na kufuata ile mienendo ya FIFA na CAF wanavyohitaji katika mashindano ya klabu bingwa.
Nusu unaiona?
Sio nusu tu. Kwa msimu huu tunaenda mpaka fainali. Tumekuwa tukiishia robo muda mrefu na nafikiri ndio mwisho kwetu. Tumefuzu robo fainali kibabe, kwanza tunaongoza kundi. Tunahitaji kwenda nusu fainali na hatimaye kwenda fainali. Katika msimu huu tunahitaji kucheza katika hatua ya fainali katika kombe la Confederation. Kwa hiyo sina shaka kama chochote kitaturudisha nyuma. Wachezaji tumeona Elie Mpanzu anazidi kuonyesha mambo makubwa, lakini tuna nyota wa mchezo Kibu Dennis. Ni wachezaji ambao wamekuwa kadri siku zinavyozidi kwenda wanazidi kubadilika. Kwa hiyo tuna kikosi bora na imara sana, lakini tuna Pin-Pin Camara, goalkeeper ambaye ni imara zaidi. Ukisema umefuzu robo finali, uache kumtaja Pin-Pin Camara. Kwanza kuna penalti moja aliitoa katika mashindano haya ya robo finali. Nafikiri ilikuwa ni mechi muhimu na mechi ya ushindani sana kwetu pia.
Shukrani sana na kila laheri kwenye hatua ya robo.
Thank you.